Taa kwenye boma, washa taa ile watu wote waweze kuona mwangaza. Sio kwamba wewe ndio umepata taa, wasema bwana, mimi sasa familia yangu ishaona mwangaza, mimi na mke wangu na watoto wengine wajipange. Ndio maana society nyingi sana zingali Cairo badala ya kuwa Zainab, unanirudisha nyuma, nitoke hapo kwenye marriage mathematics. Your marriage needs boundaries. Ndoa yako inahitaji mipaka. Put boundaries of information. Put boundaries of information. Put boundaries of information, especially when it comes to issues of marriage. Don't share everything about your marriage. Some information is sacred and personal. Put boundaries of information, number one. Number two, put boundaries of your house. People should not just walk in and out of your house. Both of you should determine who comes in and when and for how long. That is the point. That is the point. Put boundaries of information. Put boundaries of in your house. Ndio leo hii mimi nikipata kwa mfano mimi umeniwekea mizigo kwa mlango nje, huwezi niona nimeingia tena. Na naingia kufanya kwa sababu hii kanuni imenisaidia miaka mingi sana. Leo hii umechukua bagi yangu umeweka kwenye mlango umenitupia nje. Hauwezi nipata nimeingia tena. Na naingia kudu? Naingia kufanya? Kanuni hii imenisaidia. The moment kuna boundaries zimewekwa, hiyo ndio wakati ambapo pia mimi ninasoma namba na hutaniona. Number 3, put boundaries of conversations. Be unapologetic about walking away or stopping conversation that disrespect your marriage on your or your spouse. There are things that I cannot share. They are just personal. Why should I share them? Why should I share them? Because there is a boundary that I have nimejiwekea kwamba huu ndio mpaka ambao nimejiwekea. Number 4, put boundaries in your inner circles. You can be social and friendly. Una marafiki wengi. Ndio asubuhi nilianza kusema kwamba you are not supposed to have rows. Rows ni vikundi vya watu wengi tu. Lakini circles they very very important. Na Mungu anafanya kazi na circles, sio rows. Mungu hafanyi kazi na watu wengi ati unafuata mkumbo. Hata alimwambia Isaka, mimi niliambia baba yako aende. Wewe nani amekuambia uende? Wewe kaa hapa hapa. Ha, so watu wanaenda. Kuna ukame. Mimi niliambia baba yako aende, wewe mbona unaenda? Wewe kaa hapa hapa. Don't follow rows, but have circles. Vile vijigrupu vidogo ndio Mungu anafanya kazi navyo. That's a team. A team haiwezi kuwa mashabiki. Timu ni watu 11 kama ni kwa mpira. Timu ni watu 11. Haiwezi kuwa mashabiki. You can be social and friendly, but be specific and discerning who you allow closest to you because they impact you and your marriage. Kuna watu ndoa zao zimebomoka kwa sababu walihusisha marafiki. Walihusisha watu ambao waliweza kuadvise vibaya. Wakaweza kuwakaribisha. Ndoa zimevunjika. As you are speaking today, mtu amefanya milioni 2 wedding. Hiyo wedding sasa hivi hawako pamoja kwa sababu waliruhusu mdudu mmoja rafiki akaingia na akabomoa. Number 5, put boundaries for work. Work hard and smart to pursue your purpose and provide for your family, but not at the expense of the quality time with your family. Have a work-family balance. Kuna watu wanapenda sana kukaa nyumbani, hataki kufanya kazi. Yeah? Hataki kufanya kazi. Penda usingizi. Na usingizi wakati wote. Asubuhi nilikuwa nasoma kuhusu a little slumber, a little sleep. Unakaribisha jambazi. Hata kama una kitu ya kufanya, huwezi amka kumuomba Mungu jamani. Hey, akusaidie tu sasa. Yeah? Hauna kazi ya kufanya. Sasa unaweza amka tu na kuomba Mungu. Yeah? Work hard and smart to pursue your purpose. God need to be here on earth. We have a purpose to pursue here on earth.
Hakuna wakati ambapo unasema kwamba mimi nilikuja tu na nitaondoka tu. Yeah. Hata kwenye maandiko kuna watu walizungumziwa sana. Kuna watu ambao walizungumziwa na kuna watu ambao wa begot, begot, begot. Don't be begot. Yeah? Soma kwenye maandiko unasikia pale wasema kwamba and so begot, and so begot, and so begot. Yeah? Don't be so begot. Yeah. Don't be the so begot. Unapata mtu kwenye maandiko kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba and so begot, and so begot. Yeah, and so begot. This is the genealogy of Jesus the Messiah, the son of David, the son of Abraham. Abraham was a father of Isaac. Isaac was the father of Jacob. Jacob was the father of Judah and his brothers. Judah was the father of Perez. And mbona wanasema kwamba Jacob was the father of Judah and his brothers? Yeah. Judah was the father of Perez and Zerah, who's the mother of Tamar. Perez the father. Kuna maeneo mengine utapata kwamba sema and so begot, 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 begot. Don't be so begot. Leave an impact here on earth. Leave an impact hapa duniani. Usiwe tu watu ambao wanasema kwa wale wanawekwa kwenye mkumbo wa begot, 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 begot. How? You have to make an impact here on earth. Kuna watu wanakumbukwa hata kwenye Biblia na wengine unasikia ni begot kwa sababu kuna kitu walifanya cha utofauti. You have a purpose to make. You are a man on a mission. Yesterday I was talking about a man on a mission. A man on a mission. Number 5, hata kwenye ndoa, you are a man on a mission. So you have to work to have a work family balance. Una balance hapa, hapa, hapa. Vitu vinakaa viko vizuri. Put boundaries from external ideas. There are many ideas ambazo zitajitokeza hapa nje. Kuna ideas zitajitokeza hapa nje na zinakuja. There are many ideas being propagated in the world. Not all of it is helpful. Choose wisely. Avoid especially online ideas that seek to favor one gender, putting the other gender of the spouse down. Kuna vitu ambavyo unaweza kuviangalia tu unasema hivi. Yeah. Na kama una discipline, kwa mfano mimi nasema kwamba mimi siko WhatsApp. Nimejipatia discipline hii ni mwezi wa 3. Ya kwamba let me now be out of WhatsApp. Na nitarejea nikijua nakuja kufanya nini. Labda nitafungua WhatsApp ya kampuni, labda nitafungua sasa WhatsApp ya redio. Wakati ambapo najua hii WhatsApp sasa inakuwa ni WhatsApp ya redio kwa sababu inataka nisikize wananchi wanasema aje wakinitumia ujumbe wao. Na ninaucheza redioni. I have to put a stop to think on what to come next. Nitafanya nini baadaye? Inahitaji discipline. Si ati sipendi WhatsApp. Nimetumia WhatsApp tangu ianzishwe. Lakini kuna vitu ambavyo nasema kwamba let me put a stop for a minute. Inaniongezea faida gani? Inaniongezea faida gani? Bali na kuchat na kuzungumza. Na nimepokea message kutoka. Sasa inaniongezea nini zaidi ya hiyo? To put a stop first. Put boundaries in your finances. It is great to help people. Ni vizuri kusaidia watu, maana mkono ambao unatoa unapokea. Yeah. Usipotoa, usipokuwa mtu wa kubariki, hakuna vile unabarikiwa. Yeah. Usipokuwa mtu wa kuweza hakuna. Kwa sababu wakati mwingine unatoa na Mungu anaangalia na kuzidisha mara 10. To give is good, to support others, but it's good. But with wisdom, understanding, and sometimes some limits. Yeah. It is normal. Leo hii unaweza pata mtu atakunyima. Wewe unazubaa hapo unaanza kusema wameninyima. Hapana. Stop over, mtu akupatia anashangaa, huyu mtu ambaye hii pesa si yangu, nilikuwa nataka kumpatia, yako wapi? Mbona hafiki? Wewe umezubaa kwa point A kwa sababu amekunyima, hapo ndo unalilia. Na point D inakusubiri, sema hii pesa si yangu, hii kitu si yangu. Na anasubiri, anachoka mpaka anaenda nayo. Inamhangaisha. The divine, the destiny helpers, enablers wako hivyo.
Kuna kitu anataka kukirelease kuchukua kwa store yake akigawe, yeah? Labda ni wengine ni mavazi, yeah? Labda wengine ni. Anashindwa, hii si yangu, hii si yangu. Na huyu mtu ako wapi? Wewe umechelewa kufika kwenye hiyo stage. Kwa sababu point A wamekunyima, unakosa kufika point C ambapo mtu anasubiri, anahangaishwa lali. Because God has hao watu wote Mungu ameweka hapa chini. Kuna mtu anahitaji kukunoa, akupatie advice ya kukusaidia kusonga mbele. Wewe umepotelea kwenye point B. Huyu mtu ako na information, ako loaded kukupatia information. Wengine sasa nazungumza wamekwama kwa TikTok, wanaangalia uchi wa wanawake huko. Wakati ambapo Mungu amenidestiny hapa kukufunza hii kitu ambayo nakufunza ikusaidie. Sasa umekwama pale kuangalia pornography. Hata kwambie fuatilia YouTube channel yetu, hauwezi fuatilia. Na hapo hii inaweza kusaidia utoke. Zile information ambayo wewe umelipia chochote, labda ni wifi tu kunisikiliza. That's how God works. Wewe unalia. Wakati ambapo ungepita barabara ambayo unahitaji kupita, ufaulu. Number 8, put boundaries for your family. Put boundaries for your family. Put boundaries for your family. I love boundaries. I love boundaries. And those boundaries, they have kept me to understand many things. Yeah. It's very important. You cannot teach when you have not been taught in a family. In a family, if you have not been taught in a family, you will never teach anyone. Yeah. You'll never know the value of teaching. Yeah. And you find so many families wanakaa pamoja as a family jioni, wanaulizana, how was your day? How was your day? How was your day? Mpaka hata mtoto mdogo mwenye hajaanza kutembea, how was your day? Anabana, hivi hivi, my nanny do my nanny took me, wanajua kumbe nani uli, are you getting the point? So many parents, they'll never talk to their children. They'll never talk to each other about how was the day, and they just live day by day. Wanaishi tu kwa sababu ya kusukuma siku. Put boundaries on your time. Huwezi chukua kila time, energetic, in special, is precious time outside while you ignore your spouse. Watu wamekwama sana kwa mabaa. Wamekwama sana huku nje. Anaingia kikama amevaa. Akiulizwa unatoka wapi? Ulinipata nikiwa mtu mzima. Hiyo sio swali ya kuniuliza. Mtu anaingia anaoga, anabadilisha anaenda. Kwa sababu ndani ya kukaliki mwanamke amekuwa ni wembe wa city. Wembe unanyoa. Wa Citizen. Wakati ule wembe unanyoa. Sasa mtu anaingia akitoka. Kwa sababu akikaa pale ni kama anapigiwa kelele, ni kama mvua inavuja ndani ya nyumba. Sasa yeye anaamua afadhali akae kwa tent huko nje. Yeah. Akiingia kwa nyumba kelele inakorogwa pale, anashindwa kwani kulienda aje? Number 10, ninapomalizia. Put boundaries on your phone. That's what I've been talking about. Be smart with your smartphone. Watu smartphone imewakula, mtu anazungusha kidole mpaka anachoka. Akienda kulala analala kama anachaji simu. Don't let your phone destroy your home. Watu wamewachia watoto masimu. Watoto wanaangalia mapornography, watoto wanaharibika wakiwa watoto wadogo sana. Wanaenda kwenye sites ambazo ni hazipendezi. Kwa sababu mtoto amelilia simu. Mtu anaacha mtoto anaangalia simu mpaka mtoto akili yake imekaa tu ni kama tu imezubaa kwa simu. A generation inaraisiwa ni generation ambayo haisomi vitabu. When I was growing up ni vitabu ambayo nilikuwa ninasoma. Sio mambo ya kuangalia TV. Magazeti nasoma magazeti, mama yangu marehemu alikuwa ananunulia magazeti. So even now hata mimi nisipoona TV hainiumi kichwa. A generation ambayo sasa imezaliwa kwenye kizazi hiki, especially when you go to Kenya, they don't read. Ni TikTok. Ni TikTok tu hapo ndio wamepotelea kuangalia chafu. And you are thinking that now you are raising a family. You are raising, yes, a family, but a family that is dangerous. Watu siku hizi wanaangalia, unaona mtu anaangalia movie ya kuua.
Mke wake akichelewa kidogo ametoka kazini, ni kisu ameshika. What are you feeding your mind with? Can you feed your mind with unaangalia couples ambao wanapendana, wanaenda holiday, wanashirikiana watoto oh my God, unaangalia mpaka unaanza kujenga, kwa sababu kitu ambacho unakiona ndio unakijenga kwenye akili. Ukijenga kwamba kwa akili siku moja utafanya harusi, hata ukose pesa utafanya harusi. Ni kitu kipi ambacho unakijenga kwenye akili yako? Unachokijenga hicho ndicho kinachokuwa. Ukijenga akili yako ni kuharibu, kuharibu, uharibifu mkubwa. Hata ukipata opportunity ya kufunga bao, you'll never score. Na hiyo ndio marriage mathematics.